Hiyo mauti ya kwanza ya mtu ni dhambi zake. Mshahara wa dhambi ni mauti, na Biblia yangu inasema baada ya kifo ni hukumu. Baada ya kifo ni hukumu. Tuko katika dunia hii, lakini lazima tujue kwamba kuna mauti mbili. Kuna mauti ya sasa hivi, lakini kuna mauti nyingine ya hukumu ya milele, kuishi katika paradiso, kuishi katika mbingu, ama kukaa kwenye mateso milele. Kwa hiyo tunaposema unapambana na mauti, kuna mauti mbili. Kuna mauti ya sasa hivi tukiwa duniani, lakini kuna mauti ya baadaye tunapoondoka katika dunia hii ama tunapokufa. Kuna mauti mbili, ikiwa na maana ya kwamba ukiishinda mauti hii ya kwanza, ile ya pili pia utaishinda. Lakini mauti hii ya kwanza ikikushinda, ile mauti ya pili utaiweza. Na ndio maana niko hapa kukwambia leo ya kwamba acha dhambi. Dhambi ni mlango mkubwa wa mauti. Watu wanataka uponyaji, watu wanataka muujiza, watu wanataka baraka, watu wanataka Mungu aponye korona, lakini hawataki kuacha dhambi. Kwa nini watu wanamshawishi Mungu, tusaidie, tuepushe hili janga la korona? Kwa nini watu hawataki kuacha dhambi? Leo hii watu wanafunga na kuomba ili korona isiwapate. Wanatumia sanitizer ili nini? Virusi vya korona visiwapate. Wanatumia barakoa ili virusi vya korona visiwaingie. Wananawa mikono ili virusi vya korona visiwapate. Lakini kwa nini hawatubu waache dhambi? Kwa sababu dhambi ndiyo iliyofungua mlango wa mauti. Dhambi ndiyo inayofungua mlango wa mauti. Kwa hiyo ili kudhibiti mlango wa mauti, lazima udhibiti dhambi zako. Ukiweza kuacha dhambi, mlango wa mauti hautakufuata. Watu wanakemea roho ya mauti, lakini wanatenda dhambi. Huwezi ukafanya uzinzi ukakemea pepo la mauti. Huwezi ukawa mlevi ukawa mbea, kwa sababu dhambi ni mlango, na unapofungulia mlango unampa shetani kupata nafasi ya kuachilia roho ya mauti. Aliyetenda dhambi sio shetani, aliyetenda dhambi wala sio Mungu. Aliyetenda dhambi ni mimi na wewe na wengine wanaotutazama kwenye Longa TV na wengine walioko duniani. Sisi wanadamu ndio tuliotenda dhambi. Shetani hajawahi kwenda gesti, shetani hajawahi kunywa pombe, shetani sio mwanadamu, hana mwili kama sisi. Shetani ni roho na Mungu ni roho. Usije ukamsingizia shetani wakati wewe mwenyewe ndio uliyefungulia mlango wa mauti. Mauti inapokuja ndani ya taifa, kuna dhambi zimefanyika. Watu wasikimbilie sana kumwomba Mungu awasaidie kuwaepusha hili pigo. Watu watengeneze njia za Bwana. Mungu aliposema katika ile Nyakati wa Pili 7:14, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, sio kwa miungu mingine. Hatuwezi tukaomba kwa kila dini na Mungu aliye hai akajibu. Hatuwezi tukaendea madhabahu za mizimu, hatuwezi tukaendea madhabahu za miungu tukafikiri kwamba Mungu aliye hai atatuepusha na korona. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, na hao watu sio watu wengine, ni kanisa. Kanisa ndio limepewa dhamana ya kusimama kama taifa ama kama sehemu ya Mungu duniani ili kumuita Bwana. Ndio maana anasema ikiwa watu wangu walioitwa na kuitika kwa jina lake, anasema wakijinyenyekesha na kutubu na kuziacha njia zao mbaya, na tena na kunitafuta uso, kutafuta uso wa Bwana. Uso wa Bwana unapopatikana hakuna maradhi wala hakuna magonjwa. Lakini anasisitiza zaidi, ikiwa watu wangu, anasema kama hivyo vitu anavifanya, anasema atasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao. Watu wengi wanaomba kwa maneno, lakini sio kwa vitendo. Wewe tukasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu kwa maneno, ukitoka hapo unakwenda kwa mganga, ukitoka hapo unaendea miungu ya kwenu, ya familia yenu, umeingia kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo ofisi kwa miungu ya kwenu, umepata hicho kiti cha uongozi kwa rushwa, umepata hicho kiti cha uongozi kwa kwenda kwa waganga, umetoa kafara, umechinja mbuzi, umechinja ng'ombe, alafu janga la taifa linatokea, unataka kukimbia kwa Mungu, eti unataka Mungu akuponyeshe.
Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Naposema mshahara, maana ni malipo. Baada ya dhambi malipo yake ni mauti. Huo ndio mshahara wa dhambi. Lakini karama ya wokovu ni uzima wa milele. Ukiwa na wokovu unatengeneza uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi hawataki kuacha dhambi. Watu wengi hawataki kuacha kuokoka. Watu wengi wanataka Mungu awalinde na korona. Sikiliza. Mungu kukulinda ana uwezo wa kumponyesha kila mgonjwa aliyougua. Lakini Mungu anachotutaka, anataka roho zetu zimetubu, zimeacha, zimemtafuta. Kama kweli mwaka jana tulimtafuta Mungu, je, tumeziacha njia zetu mbaya? Mbona watu wanaendelea kulewa? Mbona mabaya yaliendelea? Mbona madisko yaliendelea? Mbona machafu yaliendelea? Kwa nini? Kwa sababu watu bado hawajaziacha njia mbaya. Kwa hiyo agano, anasema agano tulioagana na mauti, agano tuliopatana na mauti, agano la mauti sio shetani alitusababishia wala sio Mungu alitusababishia, bali sisi wanadamu ndiyo tulioweka agano na hilo agano la mauti. Na ndio maana kuzimu imekuwa na nguvu kwa wale watu wenye dhambi. Kuzimu haiwezi ikawa na nguvu kwa watu walioko ndani ya Kristo Yesu. Kuzimu hakuwezi kuwa na nguvu kwa watu ambao wana agano na Yesu. Ndio maana Yesu alimwambia Petro, alimwambia ndani ya mwamba huu, ndani ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu haitolishinda. Maana hata siku moja kanisa, watakatifu wa Mungu wenye kushika maandiko, wenye kushika makatazo, malango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Hakusema mtu, hakusema taasisi, hakusema nchi, hakusema mkoa, alisema kanisa. Kanisa ndio peke yake lina uwezo wa kushinda malango ya kuzimu. Na mbabe atakayeondoa COVID-19 duniani ni kanisa. Hao peke yake, wanajeshi, mafidi marsh, wababe wa kivita hawawezi kupambana na korona. Kanisa peke yake ndio linaweza kutoa korona. Haleluya. Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo, kama wewe umezaliwa mara ya pili, kama wewe umeokoka na kama wewe umeoshwa kwa damu ya Yesu, jua wewe una wajibu wa kuikimbiza korona. Haleluya. Korona haina nguvu kwa mtu mwenye agano, lakini ina nguvu kwa yule mtu ambaye hana agano na Mungu. Haleluya. Ngoja tuendelee kusoma mstari tena anavyosema. Isaya 28:18 anasema, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika. Agano lenu mliloagana na mauti, agano lenu mliloagana na mauti. Maana ni mpaka ifike mahali tuanze kutubu dhambi, tuanze kukataa yale maagano. Watu wengi wanataka uponyaji, watu wengi wanataka baraka, watu wengi wanataka kufunguliwa, lakini hawajataka kuacha maagano. Agano nimesema ni makubaliano, agano nimesema ni mkataba. Na maombi ya leo, kichwa cha somo letu nasema ni maombi ya kubatilisha agano la mauti. Agano la mauti. Tunapoona mauti, tunapoona watu wanakufa, kuna mlango ambao ulifunguliwa. Kuna mlango ambao ulifunguliwa. Tunapoona watu wengi wanakufa, tunapoona watu wengi wanamwagika, ni kwa sababu kuna mlango ambao umefunguliwa. Na huu mlango, Biblia yangu inasema lolote mtakalolifungulia duniani na mbinguni limefunguliwa. Maana tukifungulia chochote hapa na kule mbinguni kinafunguliwa. Ukifungulia mauti na kule mauti inafunguka. Ukifungulia dhambi na kule mbinguni wanafungua kitabu. Naposema kufungua, maana yake faili. Mbinguni kuna mafaili, mbinguni kuna faili la kila mtu. Unapotenda dhambi duniani kuna faili linaandikwa. Ndio maana anasema lolote mtakalolifungulia duniani na mbinguni limefunguliwa. Maanake faili lolote la mauti, faili lolote la mauti linapofunguliwa duniani na kule mbinguni linatakiwa lifunguliwe. Sasa ili lile faili la mauti liondoke kule mbinguni, maanake ni lazima huyu mtu akubali kuondoka kwenye hili faili la dhambi, faili la mauti. Na ukishaamua kusema Bwana Yesu, leo ninatoka kwenye hili faili la mauti. Biblia yangu inasema Bwana anakuandika kwenye kitabu cha mwana-kondoo. Maana lile faili linafungwa, unapelekwa kwenye kitabu, sio faili tena, bali unaandikwa kwenye kitabu cha mwana-kondoo. Haleluya. Na ukishaandikwa kwenye kitabu cha mwana-kondoo, hakuna anaweza kukutoa, hakuna anaweza kukufuta. Wanaweza wakafuta vyote, lakini hawezi wakafuta ramani ya Mungu, hawezi wakafuta makusudi ya Mungu, hawezi wakafuta mapenzi ya Mungu, hawezi wakafuta mpango wa Mungu hata kidogo. Hata kama wamejipanga, hata kama majeshi yamejipanga, maandiko ya Mungu yanasema wao wanataja magari, wanataja nyumba, wanataja fedha, lakini mimi na wewe tunalitaja jina la Bwana, tunalitaja jina la Bwana usiku na mchana, tunalitaja jina la Bwana. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Unaposikia somo kama hili, lazima utege sikio lako, uwe katika hali ya kumtumainia Mungu, ya kumcha Mungu, ya kumkaribia Mungu. Sisi tuliopo duniani ni watoto wa Mungu. Tunaposema sisi ni watoto wa Mungu, maana yake anasema lazima ataturudi. Huwezi ukamrekebisha mtoto bila kumchapa. Huwezi ukamnyima mtoto pigo. Biblia inasema tusiwanyime watoto wetu fimbo, tusiwanyime pigo, tusiache kuwachapa, kwa sababu kiboko kinarekebisha. Na kuna wanadamu wana viburi, safari hii mtarekebishika tu. Mlikuwa na viburi vya fedha, mlikuwa na viburi vya kwenda Ulaya, sasa hivi hamwezi mkaenda tena. Wote mtakaa hapa, tuendelee kuomba hapa. Mlikuwa mnakataa mnasema ni makanisa walokole, sasa hivi njooni mje muombe. Kwenye yale makanisa yenu ya dini na dini zenu haziwezi kukusaidieni. Kanisa la walokole ndio litakalofanya vitu. Makanisa ya kiroho ndio yatakayofanya vitu. Viburi vyote vimefutwa. Watu wamefundishwa adabu, wamefundishwa jinsi ya kukaa ili kumtafuta Bwana, kwa sababu Bwana anataka, Bwana anaturudi watoto wake. Naomba tusome kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Soma nami kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa 6. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6, pale Biblia inasema Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Mstari wa 7, kama ukitenda mema hutopata kibali, usipotenda mema dhambi iko inakuotea mlangoni. Mungu anamwambia Kaini, usipotenda jema, ya kwamba iko dhambi inayokuotea mlangoni. Na nakwambia usipotenda jema mwaka huu, korona iko mlangoni inakuotea. Na safari hii haipiti dirishani, iko mlangoni inakuotea. Na mlango peke yake wa kuifuta korona sio sanitizer. Mlango peke yake wa kuifuta korona sio sabuni. Mlango peke yake wa kuiondosha korona sio barakoa. Mlango peke yake ni mlango ambayo Mungu anamwambia Kaini, dhambi iko mlangoni, tenda jema. Watu watende mema, waache kufanya maovu, kwa sababu unapotenda dhambi unafungulia mlango wa mauti. Tuone kitu alichokifanya Kaini. Huyu alikuwa ni mwanadamu wa kwanza aliyeruhusu kifo ama mauti ya kuua watu. Mada kesi ya kwanza ilitoka kwa Kaini. Biblia inasema mstari wa 7, Mwanzo sura ya 4:7, kama ukitenda vyema hutopata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo na inakuotea wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Baada ya kumuua ndugu yake, ardhi ilimwagwa damu ya mtu. Ilipomwagwa damu ya mtu, ardhi iliendelea kudai. Ardhi iliendelea kudai. Ardhi ilikuwa imezoea maji ya mvua. Ardhi ilikuwa imezoea kunyeshewa na mvua. Ardhi haikuzoea damu. Ardhi haikuzoea damu za wanyama. Ardhi haikuzoea damu za ndege.
Ardhi haikuwahi kuzoea damu za wanadamu, lakini imefika mahali ardhi imechoka. Na ardhi inapochoka, maana yake inajibu mapigo. Yale mapigo, Mungu anapotazama mtu anayesimama hayupo, anapotafuta mwenye haki hayupo, ndipo Mungu anapoamua kutupiga. Kwa hiyo lazima kabla hatujasema tunamtafuta Mungu au tunaikemea korona, tuanze kushughulika na maisha yetu kwanza. Acha dhambi. Mwambie jirani yako acha dhambi. Kama wewe ni mwanafamilia, kama wewe ni mwanaukoo, kama wewe ni mwanakikundi, ni mfanyabiashara, ni mfanyakazi, wewe ukitenda dhambi kwenye ofisi yako, ina maana umeingiza ofisi yako kwenye roho ya mauti. Ofisi yako itakufa. Na wale wakurugenzi wanaofanya uzinzi na masekretari zao, maofisi yao mengi yanakufa, mabiashara yanakufa, mandoa ya watu wengi yanakufa. Watu wanaomba Mungu, ponya ndoa yangu, saidia ndoa yangu, lakini mume na mke wanafanya mauzinzi, wanafungulia mauti kwenye ndoa zao. Ndio maana hakuna ndoa tena. Ndoa nyingi zimebakia kwenye makaratasi, kwenye mavyeti, mandoa yamebakia kwenye maserikali ya mtaa, kwa sababu watu wamefanya mazinziko makuu mbele za Bwana. Watu wamefanya maovu mbele za Bwana na Mungu amekasirika. Unaposema Mungu alinde ndoa yako, kwa nini uache uzinzi? Unaposema kila watu wakipanda magari, Bwana Yesu nifunike, najitakasa, najifunika kwa damu ya Yesu, kwa nini hauachi uzinzi? Eti unakwenda kufuata nyumba ndogo, unakwenda kumfuata mwanaume gesti, alafu unamwambia Bwana Yesu akulinde. Bwana Yesu hawezi akalinda uzinzi wa mtu. Kama umefungua uzinzi, shetani atakushughulikia, na ukimwi atakushughulikia, na magonjwa atakushughulikia, kwa sababu umeruhusu dhambi ikaingia katika maisha yako. Usijitaka, tusiitumie damu ya Yesu vibaya. Paulo akasema kwa sababu tunayo neema, tuichezeni neema. Tuendelee kufanya dhambi kwa sababu neema ipo, kwa sababu makanisa yapo, mitume na manabii, wainjilisti wapo, wachungaji na walimu, kwa sababu wapo, tuendelee kutenda dhambi kwa sababu mtume ananijua, nabii ananijua, mwinjilisti ananijua, mchungaji ananijua, mwalimu ananijua. Hatutendi dhambi kwa sababu makanisa yetu yanatujua. Tunatenda dhambi kwa sababu tunatakiwa tuache dhambi, kwa sababu tunapaswa kuwajibika kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya koo zetu na kwa ajili ya familia. Ndio maana Mungu alipotazama katika nchi alimuona Lutu peke yake, ndio mstaarabu peke yake, na hakuwa mtu wake, alikuwa ni mstaarabu tu, mstaarabu. Na Mungu alipotaka kuiangamiza Sodoma na Gomora, ilibidi amtoe Lutu kule. Lakini pia wakati Mungu alipokuwa anaangamiza dunia, Biblia inasema alikuwepo mwenye haki mmoja tu, Nuhu. Wewe sikiliza, hata kama watu wengine hawataki Mungu wako, wewe ng'ang'ana na Mungu wako. Nuhu alimcheka, wakamwambia safina unajenga miaka mingi, toka mtoto anazaliwa mpaka anakuwa mzee, wewe ni kichaa, ni mwenda wazimu. Siku zinakuja watu watatafuta kile ambacho walikidharau. Watawatafuta wale watumishi walikuwa na dharau, waligonga kwenye safina, Nuhu tufungulie. Wakati Nuhu anahangaika na safina, wao wanakula chapati, wanafanya uzinzi wao, wanatanua mapaja tu, wanaendelea magesti, wanaendelea kila mahali, wanaendelea na dhambi, wala hawakumwogopa Mungu. Lakini ilifika wakati Mungu akafunga mlango wa safina mwenyewe. Alipofunga mlango wa safina, wale wababe waliokuwa nafikiri wanajua kuogelea kwenye gharika hawakuweza kuogelea. Wale wavuvi walisema, walitega, wakasema Nuhu tunajua ndio anatuambia kwamba anajenga safina ili Mungu atakapoyaleta yale maji au atakapoleta ile gharika, mimi ni mvuvi bwana, mimi najua kuogelea. Wale walionekana wote hawajui kuogelea, bali walikuwa wanajua kuoga. Bwana Yesu asifiwe. Walionekana wanajua kuoga, na ndio maana hata wale wataalamu wa sayansi korona hawajaiweza, korona ndio imewaweza. Madaktari wanakufa na korona. Watu wengi ambao wamesoma wana Na korona, kwa sababu katika hii ni wale tu ambao watakubali kukaa ndani ya safina, ndio gharika itawapata, na wale watakaokubali kukaa ndani ya Kristo ndio tauni haitowapata. Lakini ni bado, na Mungu aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba mimi nitapita usiku wa manane, na nitakapopita usiku wa manane nitaua wazaliwa wa kwanza wa Farao anayekaa kwenye kiti chake, mzaliwa wa kwanza wa wanyama na wazaliwa wa kwanza wa ndege, nitawaua, nitaachilia pigo. Akampa Musa taarifa. Musa na Haruni wakampa pia Farao taarifa, kwa sababu pia na Farao naye alikuwa na mkakati wa kwenda kuwaua wazaliwa wa kwanza, akafeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi kama unaelewa. Mungu alichomwambia Musa ni hivi. Alimwambia kila nyumba lazima ichinje mwana kondoo, na watakapochinja mwana kondoo wachukue damu wapake kwenye miimo ya milango, wapake kwenye miimo ya milango. Sikiliza, wakati ule ilikuwa ni milango ya nyumba katika ulimwengu halisi. Sasa hivi sio milango hii ya nyumba tunazoziona, ni milango ambayo tunafungua kwa ajili ya madhambi. Na akasema mtakapomla huyu mwana kondoo mtamla mkiwa mmesimama, lakini pia asiwepo mtu atakayetoka nje ya nyumba. Shida sio damu ya Yesu, shida ni kukaa nje ya damu ya Yesu. Watu wanasema nimejifunika na damu ya Yesu, mbona ajali imenipata? Nimejifunika na damu ya Yesu, mbona matatizo? Ni kwa sababu hujakaa ndani ya damu. Nikichukua hapa mahali tuliko, tuko ndani ya ukuta, tuko ndani ya fence, manake tuko ndani. Aliyeko nje na aliyeko ndani tuko tofauti. Kama akitokea mbwa anamkimbiza mtu mpaka kuja kunifikia mimi, kuna ukuta zote nne na kuna gate, atapita wapi? Lakini kama wewe uko nje unasema najifunika na najizungusha kwenye ukuta na ile gate, utaliwa pale pale na watakuona. Sasa kuna kanuni, tunaingia kwenye wakati wa Pasaka, tunaingia wakati wa Pasaka. Kila nyumba sio tu iendelee kuvaa nguo nyeusi na kufunga siku 40 na kuendelea na toba mbalimbali, ni sawa. Watu waendelee kufunga, watu waendelee na Kwaresma, ni sawa kabisa, lakini kila nyumba lazima ihakikishe haitotoka nje, kwa sababu atakapotoka nje ya damu watararuliwa. Kwa maana usiku ule, haijalishi ilikuwa ni Mwisraeli, haijalishi ilikuwa ni Musa, haijalishi ilikuwa Haruni, kama angetoka usiku wangekufa. Sharti walilopewa, waliambiwa chukua damu paka kwenye milima ya milango, paka kwenye vizingiti vya milango, lakini msitoke nje. Shida sio damu, shida ni kutoka nje, kwa sababu Mungu anachoangalia haiangalii mimi, anaitazama ile damu. Je, ile damu ndiyo anaiona, lakini niko ndani ya damu ama niko nje ya damu? Unaposema unazungusha damu ya Yesu, unaweza ukaizungusha, kumbe unazungusha duara, wewe uko nje ya duara. Naachilia ulinzi wa damu ya Yesu, kumbe unapoiachilia inakatisha yenyewe, kwa sababu ninajua tu, kwa sababu huwezi ukaenda kuachilia damu ya Yesu kwa sababu unaenda kufanya uzinzi. Na kuna watu leo wameleta utani na neno la Mungu, wamecheza na damu ya Yesu, wanacheza na neno la Mungu na wanacheza na maombi. Mtumishi nifunike, mtumishi nifunike, niinue, niinue, niinue mtumishi, kwa sababu anajua anaumwa au ana ndugu yake anaumwa au anajua kuna hela atapata, kwa hiyo shetani atazuia. Kwa hiyo Mungu amsaidie tu kupata hela, alafu hana tena na huyo Mungu. Unahitaji kuweka agano. Mungu alichomwambia Musa, lazima watu waweke agano. Na walipoamua kuweka agano, hakuna mwana wa Israeli hata mmoja, hakuna Mwebrania hata mmoja aliyekufa kwenye ile pigo, kwa sababu walitii sharti walioambiwa ya kwamba wakae ndani wachukue damu, walikubali kukaa ndani ya Yesu. Haleluya! Na kanisa, Ulinzi wetu hautopatikana kwa sababu tunaingia kwenye majengo ya kanisa makubwa yenye msalaba na mapicha makubwa. Hata kama ungevaa msalaba wa kuvunja shingo yako, hata kama ungejikokota kama ng'ombe ukasema jitieni nira yangu, lakini kama hauna Yesu umekwisha. Shetani hatuishi na watu wanaokokota mamisalaba, wala wanaokokota mafimbo, wala mapete makubwa na makofia. Shetani anatishwa na mtu ambaye yuko ndani ya covenant. If you are not your covenant, damu ya Yesu ni agano. Ukikaa ndani ya agano lake hakuna mabaya yatakayokupita. Ndio maana kwenye ile Ufunuo 12:11 anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda. Haleluya. Ndani ya damu, tumia damu ndani ya damu, usitumie damu nje ya damu. Hiyo ndio kanuni, hiyo ndio kanuni. Usimwambie Mungu akutakase tu na korona, mwambie Mungu akutakase na dhambi zako zote, kwa sababu kazi ya damu inaondoa kila kitu. Na mimi naamini dawa ya korona sio hivi tunavyosikia. Dawa ya korona ni kuacha dhambi. Watu wakiacha dhambi, wakimtafuta Mungu, wakaziacha njia zao mbaya, korona ni kitu gani? Ni kitu cha kawaida sana. Lakini watu wanapenda dhambi, na ndio maana Mungu ameacha aliondoe, kwa sababu akiliondoa watu wanastarehe. Hakuna kubusiana sasa hivi wala kupigana kisu. Watu walikuwa wanazoea malavidavi kila siku, kupigana mabusu na kukumbatiana. Kumbatianeni sasa hivi mpate korona. Mlikuwa mnajiita mabebi na baby sweet, my chocolate, my tomato sauce, my carrot wangu, my honey wangu. Sasa hivi watu watakaobaki na usalama ni watu wenye ndoa zao, na ndio maana Biblia yangu nasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ukiwa na ndoa, shetani ataiheshimu na Mungu ataheshimu. Hata mapepo na mizimu wanaheshimu ndoa yako. Lakini ukiwa na bwana au ukawa na busi au kuwa na mwanamke kwa pembeni, hakuna heshima pale. Shetani atakupasua na mapepo yatakupasua na yale majini yatakupasua. Haleluya. Anaposema ndoa inaheshimiwa na watu wote, anaamini ya kwamba mtu hawezi akaishi na mume pasipo agano. Unapoishi mume na mke, maana yake mna the new covenant. Mnapokuwa na the new covenant, maana yake mmefichwa ndani ya Kristo, mnalo agano. Lakini mtu anapokwenda holela holela, anajisingizia, anasema huyu ni bwana wangu, nimejitakasa. Hakuna kutakaswa kama hujafunga ndoa. Lazima uende kanisani, lazima huyo mwanaume aende akakulipie mahari, lazima ndoa yako ifungwe, la sivyo hakuna kujitakasa takasa hapa, wala hakuna kutakasa watu ambao wanafanya uzinzi. Hatutakasi hicho kitu, hatufanyi kazi ya kutakasa kaniki. Wewe ukaifanya kaniki ikawa nyeupe, kaniki ni nyeusi tu. Wewe ukaitakasa kaniki hata siku moja. Unatakasa kilichotakasika. Nguo nyeupe ndio unaweza ukaitakasa, inaonekana. Kaniki hata ukaifua na jiki haiwezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu asije akajaribu kusema kwamba anatafuta ulinzi, anatafuta ulinzi au anatafuta amani wakati ana dhambi. Anafanya biashara kutonga maji kwenye kiu. Huwezi ukapata amani huku unaendelea na madhambi. Huwezi ukaipata hiyo haki au ulinzi unaotaka. Unatafuta haki, unatafuta ulinzi, unatafuta amani, wangali una dhambi, huwezi ukaipata. Ni sawasawa na watu wanaokwenda kwenye wodi za kina mama waliojifungua na kuambia tunaomba wamama mabikira wajitokeze, wakati wamama wote wako leba, watu wakimbiza wote. Haleluya! Kwamba ili uweze kunusurika na haya lazima watu, Mungu ametaka watu wafunge ndoa, ndio maana ameachilia hii corona. Watu wafunge ndoa kwa sababu watu, kila mtu akikutana na mtu kwenye gari anasema ni mume wangu. Kila mtu akikutana na mwanamke anasema ni mke wangu. Wanafunzi nao wanawake zao, wanasoma nao wanawake, hata masista na mapadri ambao hawawani nao, mtu ana mpenzi wake kule. Tunachotaka sasa hivi sio habari ya Lazima watu wafunge ndoa, na mtu yoyote atakayechepuka, korona inachepuka naye. Haleluya! Hii ni kiboko ya michepuko na ni kiboko ya wale watu wezi ambao wanaochepuka chepuka, ambao wanachukulia kila kitu rahisi. Lazima tushinde dhambi, lazima tupate haki kwa kuacha dhambi, lazima tuipate amani kwa kuacha dhambi. Tusitake amani, tusitafute haki, tusitafute ulinzi wakati hatutaki kuacha dhambi. Dhambi leo nimezungumzia tu, nimegusia kati ya lango kubwa la mauti ni lango la dhambi. Nimetaja tu lango. Wiki ijayo tutaendelea, tutaenda kuona milango mingine inayofungulia mauti. Lakini leo Mungu ametaka tuanze na lango la dhambi, kwa sababu hilo ndio lango peke yake linalosababisha mauti ndani ya watu. Ngoja nimalizie mstari huu, mstari wa Isaya 28:18. Isaya 28:18, Biblia yangu inasema, tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama, pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Pigo ambalo litakapofurikwa, kama una mkataba na kuzimu litakunyakanyaga. Wale waliopeleka biashara zao kwenda kufanya mikataba na kuzimu wavunje hiyo mikataba mapema, kwa sababu hili pigo halitomwacha mtu, litakanyaga kila mtu, litakanyaga kila mtu. Narudia tena hii 18:28 Isaya anasema, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Kwa hiyo kuweza kuyapambana na malango ya kuzimu, kupambana na shetani wakati una vya kwake unafanya kazi bure. Ni sawasawa na mtu anayemkimbiza mbwa na nyama. Wewe ukamfukuza mbwa na nyama, au ukamfukuza paka na shombo la samaki ukamfukuza, bali unamuita. Sasa wewe ukafukuza majini na mifupa ya nguruwe, wewe ukaifukuza majini na udi na uvumba na ubani, wewe ukafukuza majini. Majini yatafukuza na watu walioko ndani ya agano la Yesu. Na wewe ukafukuza jini kwa sababu una Biblia. Wewe ukafukuza jini hata kama ulikuwa na godown la Biblia ukaenda kulala kwenye Biblia, kama una agano la Yesu, hichi kitabakia kuwa ni kitabu tu. Na kuna watu wengi wanajidanganya, wanabeba Biblia kwenye pochi yao ili wapate msaada. Na kuna wengine wanapolala wanaiweka kama mto. Na kwambia hata ukienda kuchukua godown, ukaenda kwenye chama cha Biblia, ukaleta godown, ukaingia huko ndani, mabiblia yale yakakufunika hivi. Kama una agano na Yesu, shetani atakuja, atafumua na atakutoa. Bwana Yesu asifiwe. Na maanisha kwamba lazima tuhakikishe tunaingia kwenye agano. Nasoma andiko la mwisho, alafu ili tuende kwenda kuomba. Naomba tufungue nami, fungua na mimi kitabu cha Yeremia 9 mstari wa 21. Kitabu cha Yeremia sura 9 mstari ni ule wa 21. Yeremia sura ya 9 mstari wa 21. Yeremia 9:21. Biblia inasema, Yeremia 9:21 anasema, kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje. Mauti inapita dirishani kuwakatilia mbali watoto walioko nje. Walioko nje ya agano, walioko nje ya agano watakatiliwa mbali, lakini walioko ndani ya agano hawatakatiliwa mbali. Nikiwa na maana kufa kabla ya wakati. Mungu akuleta mama zetu na baba zetu wazike watoto. Sisi tulipaswa kuzika wazazi, sio wazazi wazike watoto. Kuona mzazi anazika watoto sio kibiblia, ni kipepo. Tena utajua kwamba Ndani ya mji mzima kuna watu watatu wanahesabika. Watu wengi hawahesabiki. Naposema kwamba unaita kina ukoo wa Shirima, kuna maprosper, kuna sijui manini, kuna mafei. Napoita sijui nani, kuna napoita kina Dei, wako wengi nyuma yake. Uzao lazima uwe wingi. Anasema na vizazi vyako watakuwa kama nyasi za nchi. Mstari wa 26, utafika kaburini mwenye umri mtimilifu. Mstari wa 26 anasemaje? Hebu changamka, hebu, nataka kila mtu asikie. Hii Ayubu sura ya 5:26. Nataka kila mtu achangamke ili shetani asipitie. Anasema utafika kaburini mwenye umri mtimilifu. Ufike kaburini ukiwa na umri mtimilifu, sio umri uliopungua pungua. Haleluya. Mama, Mungu akupe neema, akupe maisha kuanzia leo na kuendelea, na kutamkia wewe na nyumba yako mtaokolewa. Na kuanzia sasa hivi tutabatilisha agano la mauti kwenye familia yako. Hakuna mtu atakayekufa chini ya miaka 120. Na wewe jiandae, utapewa tuzo ya miaka 120. Hutokufa bali utaishi. Haleluya. Ndio maana unajua ulimwengu huu tunaoishi una kanuni. Ukishindwa kutumia kanuni tulionayo, ukifa huwezi ukajirudisha tena. Ndio maana tunatakiwa tuidhibiti kabla hatujafa. Kwa sababu unapokaribia kufa na ukasema unakaribia roho ya mauti, huwezi ukapambana nao wakati huo. Huwezi ukasema kwamba uko katikati ya uwanja wa vita afu unaenda kutafuta silaha, utakufa. Huwezi ukapambana na roho ya mauti huku umelazwa kitandani. Roho ya mauti pambana nayo ukiwa mzima. Pambana na roho ya mauti ukiwa ni mzima. Unayerekodi unaweza ukakata vipande, sio lazima kuunganisha yote baadaye. Haleluya. Ukitaka kupambana na roho ya mauti ni sasa hivi. Sio unasubiri kufa, sijui na mafua na kemea roho ya mauti, hapana. Anza kuzungumzisha maisha yako. Hatutaki kuona waimbaji wanakufa chini ya miaka 120. Umenisikia Janet? Umenisikia vitu adimu? Kule mbinguni vinaingia vitu adimu. Kule mbinguni kuna wazee 24. Ukienda huko kijana, wanakushangaa, wanakuambia mbona umetoroka kazi? Oh, siku zangu zimekufa. Nakwambia sio siku zako zimekufa, ulichelewa kuomba, ulichelewa kufunga hiyo roho. Na leo Mungu amekupa neema, lazima tutakwenda kudhibiti hiyo roho. Lazima watu wafe wakiwa na umri mtimilifu, wawaone watoto wao, wawaone wajukuu, wawaone vilembwe na vitukuu, kwa sababu tutabadilisha hilo agano la mauti. Hilo agano ni wazee wetu waliweka, ni mabibi na mababu ndio walioweka hilo agano la mauti, lakini leo lazima litabatilika katika jina la Yesu. Today is the new covenant. Tunakwenda kufanya agano jipya ndani ya maisha yetu. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Namalizia. Utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano ulivyo wakati wake. Anasema kama mganda wa nini? Mganda wa ngano. Ushawahi kuona? Tuchukulie sisi kwetu hapa sana sana hatujazoea ngano. Wangapi washawahi kuona ndizi? Ndizi. Banana. Wangapi ambao hawajawahi kuona, ambao wamewahi kuona ndizi? Ndizi. Haujawahi kuona ndizi? Pengine hakuna ndizi. Hebu nyanyua mkono wako, na maanisha. Wangapi wamewahi kuona ndizi? Wewe nyanyua mkono. Nataka nijue kama hata ndizi kama huna uondoke nje. Au uongoze sala tu kwa huko. Ukiangalia ndizi, shusha mikono. Ndizi ambayo imekomaa inafika mahali ikiiva, inaiva, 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 inaoza, inaoza mpaka inakauka. Inakuwa na ganda jeusi. Manake huwezi ukafa ukiwa bado eti sina mvi. Watu walikuwa nakufa mama, ngozi zimekamatana na mfupa ndio ufe. Unakufa na shepu yako unatikisa hivi, unakufa nayo unakubali. Unakufa na shepu yako unakubali. Lazima umwambie shetani, sitakufa, nitaishi. Hakikisha ngozi yako ingie ikamatane na mfupa. Wazee walioishi miaka mingi wakifa, unakuta ngozi imekufa, ngozi inakuwa kama ya mtoto, inakuwa kama karatasi, mwisho wa siku inabana, inakuwa kama mfupa, ndio ufe.
Lakini huwezi ukafa na mshepu wako unatikisa huku na huku eti unakufa haraka haraka. Watu kama mie, manzambwe kama mie eti ni vya haraka. Hakuna kufa hapa, haleluya. Hakuna kuzika mtu mwenye nywele nyeusi, marufuku. Haleluya. Kuanzia sasa hivi tumeshalitangaza tutakuwa na maombi ya ufufuo. Tunaposema tutakuwa na maombi ya ufufuo siku 40, manake kuanzia sasa tuna kampeni ya kwamba atakayekufa chini ya umri lazima tutamfufua tu. Na Mungu anaona neno. Biblia inasema analiangalia. Sasa hatufufui watu kwa sababu ili tuwe na majina. Tunafufua watu kwa ajili ya kusudi kwamba wakati wao bado. Bado kabisa. Lakini shetani ametuchezea picha, tuweke tu mapicha. Kuna siku nilikasirika nikaenda nyumbani, nikaona picha ya kaka yangu, picha ya dada yangu, mama yangu yuko pale tu. Yuko mzima. Mzee alikufa kama mganda wa ngano, ngozi yake ilikamatana na mifupa. Akafa katika uzee mwema na akaweza kutoa baraka. Lakini watu wanaokufa kabla umri wao hawana muda hata kuandika risala, hawana hata muda wa kuandika mirathi. Watasema saa ngapi wakati hata hawana hata uhakika. Haleluya. Wanakufa haraka haraka, hawajui nini kinawapata. Ni kwa sababu ya mauti iliyoingia dirishani. Hiyo mauti iliyoingia dirishani kwa jina la Yesu na ibatilike leo katika jina la Yesu. Hata wewe unayenitazama kule Longa TV, hiyo mauti iliyokuwa inapita dirishani leo itabatilika katika ukoo wako na familia yako na katika nchi ya Tanzania. Tutatangaza ya kwamba hakuna kiongozi atakayekufa chini ya ule umri ambao umekusudiwa. Tunaye mzee wetu Mwinyi ana miaka 100 na kitu, mpaka leo yuko bado anaishi, yungali anaona. Si vizuri sana tukiona mzee Mwinyi anazika marais wenzake ambao wako chini ya umri. Sio kweli, na tutakataa. Tutakataa hata vifo vya viongozi, vifo vya wabunge ambao wanakufa kabla ya umri wao, tutakataa. Na tutakataa pia hata kwa watumishi ambao wanakwenda kwa baba huko na miaka 45, wameacha makanisa mabati, wameacha makanisa makaratasi, wameacha madokumenti, wameacha watoto wao wana nyumba. Tutakataa hiyo roho, hatutokubali ndani ya kanisa safari hii, na tutakataa, na tutakataa katika jina la Yesu. Hakuna mchungaji atakayekufa atakayesema maono ya kukamilisha. Mchungaji unakufa, unaacha kanisa la makaratasi, unaacha kanisa la mabati, ndio unasema naenda kwa baba. Hakuna kwenda kwa baba. Musa alivyokwenda kwa baba, Yeremia alivyokwenda kwa baba, Abrahamu alivyokwenda kwa baba, Daudi alivyokwenda kwa baba, Yusufu alikwenda kwa baba, alikwenda akiwa mzee. Na mbingu zisikie huko mbinguni, sikieni. Wako wazee 24, tutakwenda kupata taji ya wazee hapa duniani. Haleluya. Kwa sababu gani? Haiwezekani. Haiwezekani. Alafu na mbaya zaidi, hata watumishi wa leo na washangaza, hususan manabii, wanatamkia watumishi wenzao, huduma yako itakufa, wewe utakufa. Badala ya kusema watu wa madawa ya kulevya madawa yafe, badala ya kusema majambazi yafe, wanakuja kusema watumishi wafe. Tunakataa hiyo roho ndani ya kanisa. Hakuna mtumishi ambaye atakaambiwa huduma yake itakufa. Huduma zetu hazitokufa. Tutainuka na tutapanda kama umande, tutapanda kila na tutasimama kama nguzo ya shaba. Haleluya. Na kama ukicheza na mimi, mimi ndio nitakuwa ni kifo chako, kwa sababu unacheza na mtu ambaye hajakamilisha maono yake. Haleluya. Na hapa mahali tulipo bado hatujahubiri Injili. Sio kwamba corona ipo, bado Uganda inatuhitaji, Kenya inatuhitaji, Ethiopia inatuhitaji, Marekani inatuhitaji, Eritrea inatuhitaji, Australia inatuhitaji, Mogadishu inatuhitaji, Brazil inatuhitaji, Congo Brazzaville inatuhitaji tukahubiri Injili. Alafu mtu anakuja tu anakuambia wewe hutaenda mbali, hutakufa. Niko hapa kusema sitakufa bali nitaishi. Haleluya. Hakuna mtu kusema eti mume wangu alikuwa ni mchungaji, alikuwa ni mtumishi, amekufa. Urithi alioacha, aliacha kondoo watatu na akaacha kanisa na wazee wawili ambao wamechoka, wana hata kazi, wamefukuzwa, wamestaafu. Hiyo sio kanisa. Hiyo sio kanisa. Sara alikufa katika Uzee. Ibrahim alikufa katika uzee mwema. Yakobo akafa katika uzee, Daudi akafa katika uzee, Sulemani akafa katika uzee. Biblia yangu anasema wakakusanyika na baba zao, maana yake wakakusanyika na wazee wao. Nataka kila mtumishi aliyoko akakusanyike mahali Paulo aliko, mahali Daudi aliko. Ukienda mbele ya Musa au mbele ya Ayubu, anakufukuza, anasema unakuja kufanya nini? Kuna ushuhuda fulani nilisikia mtu anataka kufa, wakamfukuza akamwambia toka, unakuja kufanya nini? Kazi bado hatujamaliza. Yesu alifufuka ili mimi niwe hai. Alikufa na miaka 33 katika ule umri mdogo uliotajwa, akafufuka ili wale watu waliokufa chini ya miaka 30 wasife, bali wauishwe nafsi zao, bali wauishwe roho zao, bali wauishwe mwili zao, wapokee uponyaji na wewe wa uzima katika jina la Yesu.